Tiguo? Ol Kalou oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Your Excellency, my party leader and the People's Deputy President Rigathi Gachagua, asanteni sana. Asanteni sana. Thank you very much. Aya, niguo mwendete Rigathi wa Gachagua, niguo mwendete muthamaki witũ, niguo mwendete mũtongoria witũ, ũyũ ũmenagwo, ũyũ ũrumagwo, ũyũ waikirio nja, ũyũ ũrumagwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, ũyũ ũrumagwo nĩ mũthamaki President William Ruto. Asante sana. Thank you very much. Ngoja Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator hapa ni nani? Senator hapa ni nani? Mama Jacqueline Kiaraho pamoja na watoto wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kwanza kabisa mnajua kiongozi huyu Mheshimiwa Kiaraho ni rafiki yangu. Na jambo la pili, kiongozi huyu tumefanya kazi na yeye. And one legacy that will live ya Mheshimiwa Kiaraho ni ile kazi amefanya kwa mambo ya masomo. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Mnajua huyu Kiaraho, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiaraho alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana. Jambo la pili, mimi sitaki niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu Mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleza Mheshimiwa Kiaraho. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye Mheshimiwa.